2018 nakumbuka ilikuwa tunakaribia kumaliza chuo, ilikuwa imebaki semester moja. Kwa kipindi cha likizo nikaonaga posta moja, ilikuwa palikuwa kuna semina inafanyika, wapigia watu ambao wanaandaa ile semina. Kwa kwenye kuandaa ile semina bwana, wakawa wameniambia kwamba semina ipo, lakini wakawa wanatafuta pia watu wa kuvolunteer.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikawa nimeingia kwenye kamati kwa kuona tu ile posta. Sasa nilivyoenda kwenye ile semina, kwenye kamati ile semina ikafanyika, alafu jamaa wakalika speakers ambao walikuwepo pale, mmoja palikuwa ni yule Anthony Luvanda.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Akazungumza. Sasa mimi kwa vile nilikuwa kwenye kamati nikaona kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa ameandika pale cha ambacho atalipwa.
Yes.
Sasa niliona kile kiasi cha pesa, mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu alipofika pale alizungumza nusu saa tu.
Ndio. Yes, akaondoka.
Alafu akalipwa pesa ambayo kama mimi kwa degree yangu ile ambayo nilikuwa naisomea ni pesa ya mwezi mzima.
Ndio.
Lakini amezungumza kwa nini? Kwa nusu saa.
Kwa nusu saa, ndio.
Kwa kiukweli kuanzia pale nikasema, kama jamaa amezungumza tu hivi, amefundisha hivi, mimi naweza nikajifunza nikafanya hicho kitu.
Yes. Ndio. Okay.